Wake, mwanangu, ikiwa utaendelea na mazungumzo haya, mimi nitakupiga na mawe. Katika riwaya maana yake mimi nitakuua wewe. Ushawahi kumuona baba nitaka kumuua mtoto wake wa kiume? Lakini Mtume anasema huyu baba yake Ibrahim alikufa katika ukafiri, hakusilimu. Hii ni kwa ufupi nawaelezeni. Lakini katika Sahih Muslim Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Nabii Ibrahim atakutana na baba yake. Baba yake atakuja siku ya Kiyama na amejaa mavumbi na jasho na uchovu, nywele yenyewe imekunjana kunjana, anaonekana mchafu mchafu. Nabii Ibrahim bado atampatia heshima baba yake siku ya Kiyama hii. Mtume anasema Nabii Ibrahim atamwambia baba yake, ya abati, baba yangu kipenzi changu, alam aqul laka alla ta'sini, mimi sikukwambia kwamba usiniasi mimi jamani, kwamba masanamu haya haiwezi kuwa Mungu, Mungu ni Mungu mmoja. Nisikize mimi, napokea wahi na yajua mambo ambayo huyajui wewe. Baba yake Nabii Ibrahim siku ya Kiyama atamwambia mtoto wake Ibrahim, ya bunayya alyawma la a'sik, mwanangu, kuanzia leo siwezi tena kukuasi, sema unachotaka, mimi niko tayari kukufuata. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Nabii Ibrahim atamgeukia Mwenyezi Mungu, atamwambia ya Rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun, Mola wangu, wewe uliniahidi kwamba huwezi kunifedhehesha siku ambayo utawafufua waja siku ya Kiyama. Nabii Ibrahim atamwambia Mwenyezi Mungu, wa ayu khizyin akhza min abil ab'ad, ni fedheha gani iliyokuwa mbaya zaidi kuliko mtu kuwa mbali na baba yake? Siku ya Kiyama unamuona baba yako anapelekwa motoni na wewe uko peponi. Unamuona ndugu yako anaingizwa motoni na wewe uko peponi. Unamuona jamaa yako, jirani yako, Muislamu mwenzako ambaye mlikuwa mnaswali nao katika msikiti mmoja. Kuna fedheha zaidi ya hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu Nabii Ibrahim, atamwambia inni haramtu aljannata ala alkafirin, mimi nimeiharamisha pepo kwa makafiri. Ndio hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalingana mwenye kulingana, atamwambia Nabii Ibrahim, hebu angalia chini hapo. Nabii Ibrahim akiangalia chini